Ni kwamba matokeo ya uchaguzi wa urais nchini Marekani yanaendelea kutolewa ambapo kura za majimbo 41 kati ya 50 zimekwisha kutangazwa. Mgombea urais kupitia chama cha Democrat Joe Biden anaongoza kwa tofauti ya kura 11 za majimbo hayo, yakisubiriwa majimbo mengine tisa kutangaza matokeo yake. Kwa sasa Biden ana kura za wajumbe 224 dhidi ya 213 za rais wa sasa Donald Trump wa chama cha Republican anayewania muhula wake wa pili wa urais. Majimbo yanayosubiriwa kwa hamu na yanayoweza kuamua urais wa Marekani ni Wisconsin, Michigan pamoja na Pennsylvania. Yusuf Mazimu ametuandalia taarifa zaidi.
Mchuano bado ni mkali kati ya rais wa sasa Donald Trump kutoka chama cha Republican na mpinzani wake Joe Biden. Katika kura za majimbo mpaka sasa majimbo 41 kati ya 50 kura zimekwisha hesabiwa, ambapo Joe Biden anaongoza kwa kura za majimbo 224 dhidi ya kura 213 za Trump. Kura zinaendelea kuhesabiwa katika majimbo mengine pamoja na kura za posta, kura ambazo huenda zikabadilisha upepo kabisa wa matokeo. Tayari Trump amekwisha onyesha mashaka kuhusu matokeo yanayoendelea kutolewa.
I want to thank the American people for their tremendous support.
Nataka kuwashukuru Wamarekani wote kwa kujitoa kwao kwetu.
Millions and millions of people voted for And a very sad group of people is trying to disenfranchise that group of people, and we won't stand for it.
Mamilioni kwa mamilioni wa Marekani wametupigia kura, lakini nimehuzunika kwa kundi la watu wachache wanajaribu kupora haki ya wapiga kura, na hatutakubali.
We will not stand for it.
Kwa upande wake Joe Biden ametaka watu kuwa watulivu, hasa wafuasi wa chama chake cha Democratic.
Your patience is commendable.
Utulivu wetu ni wa kupongezwa. Sikia, tupo vizuri, tunaendelea vyema tena sana.
We really do. I'm here to tell you tonight, we believe we're on track to win this election.
Niko hapa kuwaambia kwamba tupo kwenye mwelekeo mzuri wa kushinda uchaguzi huu.
Mvutano wa nani mshindi na nani anastahili kushinda unaleta sintofahamu nchini Marekani. Wengi wanaamini ya kwamba huenda mwaka huu uamuzi wa nani kuwa rais wa Marekani ukaamuliwa katika mahakama. Mtendaji mkuu wa shirika la Human Rights Watch Ken Roth ametaka pande zote mbili, kwa maana ya Democratic na Republican, kuheshimu uamuzi wa kidemokrasia na kuwataka kuacha kutangaza kushinda mpaka kura zote zimalizike kuhesabiwa.
If we all remain committed to democracy, we can achieve a fair result.
Ili uweze kuwa rais wa Marekani huna haja ya kushinda kwa wingi wa kura. Badala yake mgombea anahitajika tu kushinda kura ya wajumbe, ambapo kila jimbo lina kura ama wajumbe kulingana na idadi ya watu. Kwa ujumla kuna kura 538 za majimbo, na yule ambaye atapata angalau kura 270 katika majimbo hayo ndiyo anakuwa rais wa Marekani. Mpaka sasa kuongoza kwa Joe Biden katika kura za majimbo 224 kunampa haueni, lakini uchaguzi wa mwaka huu una ushindani mkali zaidi kuliko chaguzi nyingi za Marekani kwa miaka ya hivi karibuni. Swali bado linabaki, nani anakuwa rais wa Marekani mwaka huu?
Naam, ndilo swali kubwa hilo anauliza mwenzetu Yusuf Mazimu, nani atakuwa rais wa Marekani mwaka huu? Jibu tunalisubiri. Ni kusihi tu kwamba ukitaka habari zote kuhusiana na uchaguzi wa Marekani tembelea mtandao wetu bbcswahili.com. Lakini kwa sasa tuelekee nchini Marekani na mchanganuzi wetu yupo katika laini zetu za simu, Mubelwa Bandio, karibu sana. Tuanze kwanza na swali ambalo kila mtu alikuwa anajiuliza, Mubelwa, je, hiki kinachoendelea saa hizi kilitarajiwa?
Yeah, kwa watu ambao tunafahamu na tumekuwa tukifuatilia siasa kwa muda mrefu, tulitarajia kwamba kungekuwa kuna matokeo pengine yasingekuwa kwa ukaribu ambao upo hivi sasa, lakini ilishaonekana kwamba tunakoelekea tusingepata matokeo jana. Tulishapata kuzungumza kwamba hamna ambaye alikuwa kama matokeo yanaweza akatoka Jumatano, lakini pia kulingana na asili ya aina za kura zilizopigwa kwa mwaka huu, wingi wake, na pia baadhi ya sheria katika sehemu ya majimbo, kwa mfano kama Pennsylvania ambao hawakuanza kuhesabu mpaka hivi sasa.
Naam.
Tulianza kujua kwamba inaweza ikachukua siku kadhaa kwa jimbo la Pennsylvania. Kwa bahati mbaya sana, ndio jimbo lenye kura nyingi ambayo sasa limebaki, pamoja na haya mengine ambayo ametangulia kutajwa, Wisconsin, Nevada, Michigan pamoja na Georgia, North Carolina. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba walikofikia hivi sasa tulitambua kwamba ingekuwa hivi, lakini hakuna aliyefikiria kwamba kungekuwa katika ukaribu wa hali hii, na hii ndio ambayo kidogo inafanya watu wao kidogo na mtetemeko. Si kwamba hatopatikana rais, lakini panaweza pakawa na rais ambaye kukubalika kwake ukawa kidogo kuna ugumu fulani.
Naam. Naam, mushkil huo ambao unajitokeza kwamba huenda ikawa rais atakayepatikana atakuwa sio kukubalika ni jambo ambalo linaonekana wazi, lakini haya matokeo yanavyoendelea kutokea, kutolewa, kwa mtizamo wako, kila kitu kipo sawa ama kuna sababu ya kuwa na wasiwasi kama baadhi ya watu wanavyosema mitandaoni?
Hapana, hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi. I mean, Ndio mfumo ambao umetolewa. Unajua ni kwamba kuna baadhi ya watu, kwa bahati mbaya sana, kuna watu ambao labda kwa sababu ya kwamba hawakuwa wakifuatilia sana katika mwaka 2016, lakini tofauti ambazo zinaonekana hivi sasa si za ajabu sana. Yaani unaangalia katika baadhi ya sehemu, kwa mfano changamoto tu ni kwamba Trump alikwisha jenga mazingira pengine kwa watu kuweza kuwaambia kwamba kura zile za kupigwa kabla na zile za kupitia posta zina matatizo, na alishaanza kujenga hile. Sasa hivi tumefika wakati ambao inaonekana urais utaamuliwa na kura zile ambazo tayari Trump alikuwa ameshazilalamikia, lakini si jambo la ajabu. Tulikuwa tukiona wakati tunakwenda kulala usiku, kwa wale ambao walilala hizo saa chache, Trump alikuwa akiongoza kwa sababu kura za awali zote zilizorekodiwa zilikuwa ni zile ambazo watu walipiga pale pale. Zilipoanza kuingia zile ambazo zilikuwa zimepigwa kabla, upepo umeanza kubadilika. Sasa umeshaanza kuzungumza, Trump tumesikia akizungumza kwamba kuna haja ya kurudia kuhesabu kura kwenye jimbo kama Wisconsin, kwa sababu tu kwamba tofauti anasema ni ndogo hivi sasa, akiwa anatofautiana na Joe Biden kwa kura takriban 20,000. 2016 alishinda kwa kiasi hicho hicho, lakini hakusema kwamba kura zihesabiwe.
Naam.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba siasa inaweza ikachezwa hapa, lakini kwa hakika tunajua tutapata rais ambaye atashinda kwa kura 270, na sidhani kama itakuwa kama hivyo kwa mwaka 2000.
Naam, Mubelwa, kifupi tu, hali ikoje kwa sasa? Kwa mfano wewe uko jimbo la Maryland, kukoje hali hapo nje? Kuna wasiwasi, kuna ama kumetulia, ama kuna msisimko kiasi fulani? Tueleze kifupi.
Kwa ufupi ni kwamba watu wametulia, watu wanaangalia, watu wanafuatilia. Hakuna ambaye ana uhakika kabisa kwamba, kwa sababu kila upande unavutia upande wake, kila upande unajaribu kuambia watu wake kwamba tuko katika njia nzuri kuelekea kura 270, lakini hata barabarani hakuna watu wengi, hata kwenye shopping center ambazo nimeenda pia hakuna watu wengi. Inaonekana watu wamekaa nyumbani, watu wanafuatilia, na hii kidogo imeleta aina fulani ya tense kwa watu.
Shukran sana. Nitakusihi usiondoke, manake tutarejea kwako baadaye. Kwa hivyo nitakusihi usalie katika laini zetu. Ni Mubelwa Bandio huyo akitupatia tathmini ya jinsi hali ilivyo kwa sasa, na kama nilivyokutajia, ukitaka taarifa hii kwa kina zaidi katika mtandao wetu bbcswahili.com, ukifika pale utaweza kupata matokeo ya kadri yanavyojiri. Basi pale ipo chati kamili ambayo inakuonyesha jinsi matokeo hayo yanavyokuja na jinsi hali mwenendo wake ulivyo mpaka sasa, lakini vile vile kile ambacho Trump na Biden wanahitaji ili kupata ushindi ni nini, ili mmoja wao atangazwe kuwa rais. Tembelea mtandao wetu bbcswahili.com, iko pale tathmini ya kina ili uweze kuelewa hiki wanachosema Electoral College votes ni nini. Nenda katika mtandao wetu bbcswahili.com, pata hayo yote kwa mkini zaidi, alafu utakuwa na majibu ya maswali hayo. Hii ni BBC.